Anadondoka na kupoteza fahamu. Tamara anacheka kwa sauti huku akimdhihaki. Koko anarudi nyumbani, mama yake Tamara anamwona na kumpa bandeji ya kitabibu kwenye pua yake iliyojeruhiwa. Baba yake Koko anamwona na anahisi maumivu makubwa kwa ajili ya binti yake. Anaenda kwenye mgahawa na kumwambia Kenny Chan ampe Koko ujumbe wa kumfikishia. Kesho yake chuoni, Kenny Chan anamwandalia Koko keki na kuandika kwamba anampenda. Anamwambia pia kuwa baba yake anamtaka afike mgahawani jioni hiyo. Marafiki zake wanaendelea kula keki hiyo, lakini Kenny Chan anawakemea kwa kuwa wachafu mno. Baadaye, Koko anakwenda kuhudhuria mazoezi ya tenisi. Sudo anaendelea kuwafanyisha mazoezi magumu ya mwili hadi misuli yao inauma sana. Tamara haonekani kabisa na wengine wanaendelea na mazoezi bila yeye. Koko anawaza moyoni, nilikuja hapa ili niwe karibu na Tamara, lakini hata hafiki mazoezini. Koko anagongwa na mpira, anaanguka, lakini anasimama kuchukua mpira huo. Anamuuliza, kwa nini wewe hushiriki nasi mazoezi? Anaambiwa kuwa ni wale tu waliopitia mtihani wa Sudo ndio hawafanyi mazoezi ya mwili, wao hucheza moja kwa moja uwanjani. Koko anauliza, na Tamara je? Anaambiwa kuwa Tamara huwa anaenda tu kwenye mashindano na hafanyi mazoezi ya kawaida. Koko anatambua kuwa Tamara hatajiunga na klabu hiyo kabisa na kwamba yeye alijiunga na klabu hiyo kwa sababu ya kuwa karibu naye tu. Kwa huzuni anaamua kuondoka kwenye klabu hiyo. Jioni hiyo anakwenda kwenye mgahawa wa baba yake. Mwili wake una maumivu na hawezi kunyoka vizuri. Baba yake anamketisha na kumlisha chakula kitamu alichomwandalia. Anamwambia kuwa wamekuwa wakiishi na familia ya Tamara kwa mwaka mzima sasa na muda huo umekuwa mrefu sana. Anamwambia kwamba amekuwa akimwangalia muda wote huo, akitumaini kuwa Tamara atatambua hisia za Koko na kumpenda kama yeye anavyompenda. Lakini hajawaona dalili yoyote nzuri. Baba yake anamwambia kuwa wanahamia nyumba mpya. Koko anahisi huzuni sana kwa sababu hiyo inamaanisha atakuwa mbali na Tamara na itakuwa vigumu zaidi kumkaribia. Anatembea akiwa na mawazo mengi, akiongea na nafsi yake kuwa Tamara atampotea kabisa wakihama. Ghafla Tamara anatokea, anarudi nyumbani na kumuuliza kwa nini anaonekana mwenye mawazo mengi. Koko anamwambia kuwa baba yake kapata nyumba mpya na watatakiwa kuhama. Tamara anasimama kimya, ni wazi kuwa amehuzunika kwa sababu anampenda lakini hataki kuonyesha. Koko anamuuliza, tukihama utatukosa? Tamara anakaa kimya kwa muda kisha anasema, nitaishi maisha yangu kama yalivyokuwa, kisha anaondoka. Koko anabaki amesimama pale bila kuelewa alichomaanisha. Anaanza kujiuliza kama Tamara alimaanisha kuwa ataishi maisha ya huzuni kama zamani au kama atakuwa mwenye furaha kama alivyokuwa kabla. Siku inayofuata, baba yake Koko anamwambia baba yake Tamara kuwa wanapaswa kuondoka nyumbani pale. Mama yake Tamara anakasirika sana na kuuliza kama Koko ndiye chanzo cha haya yote na kama Tamara ndiye anayehusika. Anasema kama Tamara ndiye sababu, basi atahakikisha anamkaribisha zaidi kwa Koko. Lakini baba yake Koko anamwambia mama yake Tamara kuwa mapenzi hayawezi kulazimishwa. Anamshukuru yeye na rafiki yake kwa kuwakaribisha kwa muda wote waliokuwa pale. Wakati huo, mdogo wake Tamara, Yoka, anasikia mazungumzo hayo. Yoka anafurahi sana na anamwambia Tamara kuwa yule Koko mjinga hatimaye ataondoka nyumbani kwao na maisha yao yatarejea kama zamani. Lakini Tamara anaonekana kuwa na huzuni kuhusu kuondoka kwa Koko, ingawa anajaribu kuficha hisia zake. Anaenda kumwona Koko wakati anapanga mizigo yake, akiwa mwenye huzuni sana na machozi yanamtoka. Koko anakumbuka siku ya kwanza alivyofika kwa Tamara, jinsi mama yake Tamara alivyokuwa mkarimu na mchangamfu kwake na jinsi alivyompenda sana. Koko anashuka chini na kumkabidhi baba yake begi la nguo zake, kisha anaangalia nyumba hiyo kwa huzuni kabla ya kuingia kwenye gari na baba yake huku akilia. Wanaelekea kwenye nyumba mpya. Baba yake anampeleka kwenye chumba kidogo tu cha kupanga na anasema watakaa hapo kwa wiki moja hadi watu walioko kwenye nyumba walioinunua wahame, halafu watahamia rasmi. Koko anamwambia baba yake kuwa kama nyumba haijakamilika, wangeweza kubaki kwa Tamara hadi iwe tayari, lakini baba yake anasisitiza kuwa ni bora waondoke ili aweze kumsahau Tamara. Kesho yake, Koko anakwenda chuo kikuu na kuwaambia marafiki zake kuwa ameondoka kwa Tamara na ataendelea kujaribu kumsahau kwa kuwa yeye hamjali. Anasema baba yake alikuwa sahihi na yuko tayari kufanya chochote kumsahau Tamara. Kenny Chan anamwambia kuwa anafanya jambo sahihi.
Anamwonyesha boksi la chakula alilompikia mahususi kwa ajili ya kusherehekea uamuzi wake wa kumsahau Tamara. Koko anafurahia sana chakula hicho kwa sababu yeye ni mpenzi wa chakula. Kenny Chan anazima mshumaa ili waanze kugawa chakula hicho na marafiki zao. Wakati huo, Tamara anarejea nyumbani na anakuta baba yake na mdogo wake wako jikoni wakipika. Anagundua kuwa mama yake amekuwa na huzuni sana na kujifungia chumbani tangu Koko aondoke. Mama yake Tamara yuko chumbani akiangalia picha za zamani akiwa na Koko huku akilia. Kwa upande mwingine, Koko anarudi nyumbani na kuanza kuwaza, akifikiria siku alivyorejea kwa Tamara na jinsi mama yake alivyomkaribisha kwa furaha na vicheko. Anakumbuka jinsi alivyokuwa akiingia na kukutana na Tamara, jinsi alivyokuwa akimkaribisha. Lakini anajirudisha kwenye hali halisi, akijikumbusha kuwa anapaswa kumsahau Tamara. Yoka anakaa na Tamara na kumuuliza kwa nini mama yao yuko na huzuni. Anasema anatumaini kuwa kuondoka kwa Koko siyo sababu ya mama yao kuwa hivyo. Tamara anamwambia, hiki siyo chumba chako tena tangu Koko aondoke, kwa nini bado uko hapa nami? Yoka anamjibu kuwa amezoea kuwa karibu naye, kisha anainuka na kwenda chumbani kwake. Tamara pia anahisi huzuni na majonzi kuhusu kuondoka kwa Koko. Siku inayofuata, Koko anaenda chuo kikuu akiwa amevaa mavazi ya tenisi. Marafiki zake wanamuona na kumuuliza kwa nini bado yuko kwenye klabu ya tenisi kama anajaribu kumsahau Tamara. Koko anawaambia kwamba anafurahia kujitahidi kufanikisha jambo fulani katika maisha yake. Anahudhuria mazoezi ya klabu ya tenisi ambapo Pseudo anawasukuma wachezaji wapya hadi kuchoka kabisa. Baada ya hapo, anawapongeza akisema, kwa kuwa mmevumilia haya yote, nitawaruhusu kujiunga na klabu ya tenisi. Wachezaji wapya wanashangilia wakifikiri watapata nafasi ya kucheza hivi karibuni. Koko anapokuwa akiokota mipira ya tenisi, anawaona wachezaji wapya waliomaliza mazoezi ya viungo. Anamuona Matsumoto ambaye anamsifia kwa jinsi anavyovumilia mazoezi hayo. Koko anajisikia aibu anaposikia Matsumoto akisema, kama ningekuwa wewe, nisingeweza kuvumilia. Baadaye, Matsumoto anaona safu ya mipira ya tenisi inayopaswa kukusanywa na Koko anaanza kuiokota. Wakati anakusanya mipira, mmoja wa wachezaji wapya anakanyaga mpira karibu yake. Anapoinua macho, anagundua kwamba mtu huyo si mwingine bali ni Tamara. Inageuka kuwa Tamara amekuja pia kufanya mazoezi hapo. Koko anamuuliza, hii si kawaida yako, kwa nini uko hapa ukifanya mazoezi? Tamara anamjibu, na ni kwa ajili yako. Kisha anaingia ndani na kumuona Pudo. Anamuuliza, unataka kunichallenge? Pudo anakubali na Tamara anasema, nitakukubali hata mimi pia. Pudo anajibu, sawa, tutacheza doubles mimi na wewe dhidi ya Koko. Koko anashangaa kwa sababu hajui hata jinsi ya kucheza tenisi. Anamwambia Tamara kwamba haiwezekani acheze. Tamara anamwambia Pudo, wewe ni kichaa, nitapoteza kwa hakika, lakini anasisitiza, ulisema wewe ni hatari na utanishinda hata hivyo, kwa hiyo nakubali changamoto kama ulivyosema. Kwa kusita, Tamara anakubali kucheza pamoja na Koko dhidi ya Pudo ili asionekane kuwa muoga. Wanapoanza mchezo, Koko hawezi kabisa hawezi kurudisha mpira hata mmoja au kucheza vizuri. Mwishowe Tamara anapoteza mechi kwa sababu ya ukosefu wa ujuzi wa Koko. Baada ya kushinda, Pudo anamkejeli Tamara akisema, nilikuambia nitakuwekea pressure. Kisha anacheka na kumwambia, je, tucheze tena wiki ijayo, timu zile zile? Tamara anakubali na baada ya hapo anaamua kumfundisha Koko ili aweze kucheza angalau kidogo. Koko anaogopa kwa sababu hajui kabisa jinsi ya kucheza. Anawaambia marafiki zake kwamba atacheza mechi ya tenisi naye wiki ijayo, nao wanamwambia, hutamweza kumsahau ikiwa bado uko karibu naye. Koko anajibu, nilifikiri ningeweza kumsahau kwa urahisi, lakini ni vigumu kuliko nilivyodhani. Ni presha kubwa sana. Anaamua kwamba ataanza kujitenga taratibu na Tamara baada ya mechi hiyo. Siku inayofuata kwenye klabu, Tamara anajaribu kumfundisha Koko, lakini Pudo anamwambia kuwa kazi ya Koko kwa sasa ni kukusanya mipira hadi pale atakapojifunza jinsi ya kucheza. Anaeleza kuwa hayo ndiyo masharti ya klabu. Pudo anafanya hivi makusudi ili Tamara asimfundishe Koko na kuhakikisha kuwa anamshinda Tamara tena. Pseudo anamwambia Koko aanze kukusanya mipira na Koko anatii. Tamara anamwambia kuwa watafanya mazoezi baada ya kumaliza kukusanya mipira na kila wanapopata nafasi, Tamara huanza kumfundisha Koko jinsi ya kushika raketi na kupiga mipira. Wanafanya mazoezi hadi jioni. Koko anamwambia Tamara kwamba anatakiwa kuondoka, lakini Tamara anamuuliza anaenda wapi.
Baba yake Koko anarudi nyumbani na kumkuta binti yake amechoka sana kutokana na mazoezi. Anagundua kuwa mwili wake una michubuko ya kupigwa na mipira ya tenisi. Siku inayofuata, marafiki wa Koko wanamwona na kumwambia Tamara kuwa Koko amekuwa akifanya mazoezi kila anapopata muda ili aweze kucheza mechi na Tamara. Wanasema kuwa sasa analala maktaba kwa sababu ya uchovu. Kenny Chan anaenda maktaba na kumkuta Koko amelala kwa uchovu. Anamwamsha na kumwambia jinsi alivyo jasiri kwa kustahimili yote hayo. Koko anasema hawezi kumsahau Tamara kwa haraka. Kenny Chan anamwambia anaelewa na kwamba atahitaji muda. Anamwahidi kuwa atakuwa upande wake na kumsaidia. Anampa chakula alichompikia. Koko anakula na kusema hii ni tamu sana. Inapendeza mno. Wakati huo huo, mama yake Tamara anaenda chuoni akiwa amevaa mavazi ya kujificha. Anajifunza kutoka kwa marafiki wa Koko kuwa mwanawe Tamara anampenda Koko. Anafurahi sana kwa kugundua kuwa Tamara anampenda Koko. Anaondoka akiwa na furaha na kuamua kumrudisha Koko aendelee kuishi nao nyumbani kwao.